Kawaida wakazi wa jiji la Nairobi huishi katika mitaa iliyo nje ya eneo la kibiashara la jiji hili. Hata hivyo, kuna wale wanaotilia jiji la Nairobi, wanaita jiji la Nairobi kuwa nyumbani. Wengine wanaposongamana na kuabiri magari ya kutoka nje ya jiji, wakishafunga kazi zao, wao hutembea tu kuelekea nyumbani kwao. Mwanahabari wetu Robert Karuga alikutana na baadhi ya wakazi wa katikati mwa jiji hili la Nairobi, na hii hapa taarifa yake.
Kinyume na fikra za wengi, eneo la kibiashara jijini Nairobi ambalo kwa kiwango kikubwa huwa na shughuli mbalimbali za kuwawezesha wengi kujikimu kimaisha, pia ni nyumbani kwa watu wengi. Japo mandhari ya jiji la Nairobi saa za usiku yanaashiria upweke, huku barabara za katikati mwa jiji zikisalia kuwa mahame, kuna watu ambao ni wenyeji wa jiji hili ambao licha ya kutoonekana wanasalia jijini usiku kucha.
Ni Julius Maina Kago. Niliingia Nairobi 1972, nikaenda kufundishwa kazi ya mechanic, nikafanya kazi ya mechanic ikanichokesha.
Baada ya kubalehe, Kago alikaribishwa jijini na mamake mzazi ambaye tayari alikuwa amekita mizizi jijini na kumfunza biashara akiwa angali mchanga. Jumba hili ambalo sasa limekarabatiwa kufanywa kuwa la kibiashara lilimpa Kago makaazi ya kwanza alipowasili jijini takriban miaka 50 iliyopita.
Nyumba za town, ukiishi town ziko tofauti na zile ziko nje kwa kijiji. Yo zile ziko nje ziko rahisi, unaweza pata nyumba 4,000, 5,000. Huku town huwezi ukapata nyumba ya 4,000, 5,000.
Je, kuna changamoto zipi kwa wanaoishi katikati mwa jiji la Nairobi ikizingatiwa kwamba mara kwa mara vurumai huzuka jijini?
Wakati huu wa maandamano huwezi ukaona mtu anauzika na kuingia huko kwa manyumba, isipokuwa akute kazi chini imefunguliwa. Mwenye kazi atapoteza na hao watafaidika juu wataenda na hizo vitu.
Hapo maisha ya Nairobi sio rahisi na itabidi mtu anajituma sana. Kama ni mtu mdogo, itabidi kwanza huwa unajituma sana, mambo ya raha inakuwa unapunguza kiasi kwa sababu juu ya budget.
Nairobi ni ngumu sana, sababu kila kitu ni mfuko.
Hata hivyo, yapo manufaa mengi kwa mtu anayeishi na kufanya kazi jijini.
Ukiwa hapa katikati mwa jiji, asubuhi unaamuka unakunywa chai kwako. Unaporudi saa 7, unarudi pahali pale kwako kwa nyumba, umekula chakula ya mchana kwako kwa nyumba. Kwa hivyo mahali pale utakuwa umesave ile transport yenye ulikuwa ungekuwa unatumia asubuhi. Utakuwa umesave chai. Kama umepata chakula ya mchana, umeondoa ile gharama. Kwa hivyo ile gharama yenye ungeenda ya chakula, hapo utakuwa umepunguza kidogo. Na hiyo hesabu ndio watu wengi huwa hawafanyi.
Baadhi ya wakazi hawa wanajivunia usalama jijini saa 24 kutokana na maafisa wengi wa usalama wanaoshika doria kila mahali jijini. Hata hivyo, kwa wazazi wa watoto wachanga kuna changamoto chungu nzima, mojawapo ikiwa ukosefu wa sehemu za watoto kuchezea.
Saa hii unaweza imagine watoto wakitoka shule wanakaa huko nyumba, hawezi toka kwa barabara. Unajua wakitoka nje ni barabara. Sasa inabidi ni kama zero grazing. Mtoto akiingia kwa nyumba hawezi toka tena.
Baadhi ya nyumba tulizopata fursa ya kutembea ni nyumba zenye chumba kimoja au viwili ambazo zilimilikiwa na watu wenye asili ya Kihindi miaka ya awali, lakini sasa zimegeuzwa na kuwa nyumba za kibiashara.
Unapata hiyo nyumba imepewa mtu wa store wa kuweka mali yake. Unapata kama ako na duka ya electronic chini, amechukua nyumba kama 3 juu ambapo anaweka ile mali yake.
Kwa kawaida ya mtu wa biashara atakuja alipe kama miezi 6, na wewe kila mwezi hata ni kusumbuana saa zingine.
Kwa mujibu wa wenyeji wa jiji la Nairobi na wale walihamia maeneo mengine, yeyote anayeanza kutafuta riziki anaweza kunufaika kupitia kuishi jijini kwa sababu ya uwepo wa nafasi za kazi na biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza muwezesha mtu kujikimu kimaisha. Robert Karuga, Citizen Nipashe.